Tunaendelea na mahojiano haya maalum ambako tunaangazia maisha ya utumishi wa Pastor Paul Kindamba, na hapa niko na wadogo zangu watatu ambao baba alikuwa anapenda kuwaita taifa la pili. Dada Grace yuko hapa, Messi yuko hapa na El Shaddai yuko hapa, na watakuwa wakitueleza wao pia namna walivyoishi na baba, nini wanakumbuka kuhusu baba, ni kitu gani wanaweza wakasema kuhusu baba akiwa nyumbani. Sasa tunaanza hii na Messi. Messi, tuambie ni kitu gani kikubwa unachokikumbuka kuhusu baba akiwa nyumbani?
Sawa. Habari, kwa jina naitwa Mercy Kindamba, ni mtoto wa tano wa mchungaji Kindamba, na siku ya leo na furaha kuwa mahali hapa kusema kidogo kitu ambacho nime experience in life wakati nikiwa na baba nyumbani.
Ndio. Yes. Kitu ulichokipitia kwenye maisha yako wakati ukiwa na baba. Ndio, karibu.
Ndiyo. Mimi ningependa kuongelea upande wa elimu. Malezi ya baba katika elimu yamekuwa ni ya kitofauti sana kwa sababu baba yetu alikuwa anatu encourage au
Yes. Hamasisha.
anatuhamasisha kusoma kupitia vitu tofauti tofauti. Mfano, baba alikuwa anasema kwamba ukifika form 4 ukafaulu, ukifika form 6 ukafaulu, utapewa zawadi ya laptop.
Ndio.
Kwa mtu unasoma kwa jitihada huku juu, unajua nipambane nimalize darasa 7, nipambane form 4 nipate laptop yangu nitumie.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana tukijua mbeleni kuna vitu ambavyo baba atavifanya.
Ndio.
Lakini pia baba alikuwa anatulea kwa kutuonyesha kwamba tunaweza. Hiyo ni alikuwa anatumia pia viboko sometimes.
Yes.
Tulikuwa tukitoka shule tunajiandaa Grace Mercy, na tulikuwa tunasoma shule moja.
Viboko sana. Ndio.
Kwa hiyo tunajiandaa kabisa na matokeo tukishapata, tukiwa tunaingia getini Mavani ndo anaanza.
Kwa hiyo hapo mmetoka, subiri kwanza. Hapo mmepokea matokeo shuleni, sasa mnarudi nyumbani. Take us there,
Tunarudi nyumbani. Yeah, tukirudi nyumbani basi Mavani ndo alikuwa anafaulu sana.
ehe.
Alafu anapata dai, alafu mimi. Kwa hiyo na vile tunapopeleka matokeo nyumbani, ndio tunaenda kwa huo mstari.
Ndio. Kwamba aliyefaulu zaidi.
Ili baba akifunua matokeo anampampa moyo, akifika mwisho anabadilika. Kwa hiyo kwa ukifanya vibaya baba atasema leo ambao hamjafanya vizuri wote mtachapwa fimbo. Ili kusudi next time mfanye vizuri. Na mtu akifanya vizuri anapewa zawadi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamhamasisha mtoto kusoma zaidi na kilikuwa kinatuhamasisha.
Ndio.
Hivyo hivyo safari yetu ya elimu ilikuwa ni ngumu. Kwangu binafsi ilikuwa ni ngumu. Hata darasa la 7 nimepita kwa neema, maana nilikuwa sijajua kama ni, yani ni maisha yangu ya primary nilikuwa sielewi. Nimeona tu nimepita nimeenda form 1. Lakini hiyo pia ni kwa sababu ya maombi na hizo motivation tulizokuwa tunapewa.
Ehe. Yes.
Lakini pia kwenye elimu nilipofika, mimi nilipofika form 3 nilipata changamoto ya afya. Lakini hiyo haikunikatisha tamaa kwa sababu tulikuwa tukirudi nyumbani baba sio kwamba anaanza tena kugombeza ujikaze sijui nini, no. Anaelewa kwamba mtoto anapitia kitu fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunaombewa, unaona, kabla tujaenda shule tunaombewa, tukiumwa nyumbani tukarudi tunaombewa hivyo. Kwa hiyo tukipona, unajua hata ukipata changamoto ukiwa tena shuleni unaumwa, unajua nini nifanye. Ehe. Kwa hivyo mimi napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu nilivyokuja kumaliza form 4 yangu na changamoto hizo za afya, lakini nini nilifaulu, na nilivyofaulu baba alinibeba.
Ndio. Aha. Baba alikubeba, ndio.
Alinibeba. Hicho ni kitu kilikuwa kinanifurahisha, na wengine wakiona hivyo unabebwa nao wanatamani na sisi tukimaliza mtabebwa.
Aha. Wangekuwa na ndio.
Maana Grace alibebwa na mimi nikabebwa, na nilipofaulu tena form 6 nikabebwa na
Aha. Ehe.
Dai angekuwa mzito.
ukubwa huu.
Sasa dai.
Dai, sijui kama Dai alibebwa atasema, lakini sisi tulikuwa tunabebwa, ukifaulu unabebwa.
Ndio. Ndio.
Ndio. Na sasa niko chuo, namshukuru Mungu na naenda kumaliza salama.
Safi.
Amina.
Sawa, utatueleza nafikiri mambo mengine kuhusu mchango wa pekee wa baba katika masomo yako ya chuo na mambo mengine. Tuliachie hilo hapo. Lakini sasa nataka tuende kwa nani? Tuende na El Shaddai au tuende na Dada Grace? Nani tunaenda naye? Nafikiri tuende na Grace. Okay. Nini unachokumbuka kuhusu baba? Ni kitu gani unachoweza ukasema kuhusu baba ambacho labda ni muhimu tu watu wafahamu kutoka kwako?
Kwa upande wangu mimi kwanza, kwa majina naitwa Grace Paul Kindamba, ni mzaliwa wa nne wa mchungaji Kindamba, mtoto wa pekee mrembo.
Ndio. Ndio. Yes.
Na pia kitu ambacho nilikuwa ninakumbuka sana na ninaendelea kukumbuka kuhusu baba.
Aha. Mm.
Kwanza baba katika maisha yetu sisi alijulikana ni mtu wa kiboko.
Mm.
When you go wrong, yani ni kiboko.
Ndio.
Hamna discussion, utaeleza lakini mwisho ni kiboko.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa hivyo, unamkosea baba na kutandika, maisha yanaendelea.
Mm.
Lakini kuna siku nilikosa, lakini hiyo siku na ukijua baba anakuambia Grace ofisini,
Mm.
ndugu yangu kavaa nguo mbili.
Eh.
Lakini siku hiyo nimeenda saa, nimevaa nguo, nimeenda, tukakaa, tukaongea, tukaongea. So baba hakunichapa.
Mm.
Baada ya kumueleza kila kitu, akanyanyuka, akanikumbatia.
Mm.
Akaniambia, Grace, usiniumize.
Mm.
Na nikasikia machozi yanadondoka kwenye mgongo.
Mm.
Yaani ile ilikuwa kiboko tosha sana.
Mm.
Kila nilipoenda nilikuwa nasikia lile neno.
Haya ni machozi ya baba yanadondoka kwenye mgongo wako. Ndio.
Yes, Dad cried.
Mm.
Yaani hapo amenikumbatia na sauti nilisikia ni ya kulia.
Mm. Mm.
Yeah. Yaani sasa ile sauti, yale machozi, ile feeling, kila nikienda labda unajua mtoto ana mambo mengi.
Mm.
Ukitaka kukosa nakuwa namkumbuka dad cried hugging me.
Mm. Mm. Mm.
Hakunichapa ile siku.
Mm.
Kwa hiyo every time nikikaa nikikumbuka, nakumbuka baba alinifundisha jinsi ya kusamehe bila kufanya, yani bila kuweka maumivu juu ya mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inanipa nguvu ya kujifunza how to forgive bila yani kutaka mtu hata aniombe msamaha au nini, ya nguvu katika kumrekebisha mtoto.
Mm. Kwamba si kila wakati utatakiwa kutumia nguvu mtoto. Mm.
Yeah, yani kuna muda you can speak in a very gentle way na mtoto akaelewa.
Mm.
Kwa hiyo mpaka leo I'm proud of my dad.
And you have a son. Kwa hiyo hiyo sasa una mtoto na hiyo inaathiri namna pia unavyodeal naye, hiyo maana yake.
Yeah, Vani sasa hivi anaweza asielewe, lakini ninachomkuza sasa hivi ni kutokana na malezi niliyopata.
Yeah. Mm, mm, mm.
And he's going to be a great boy.
Ndio.
Yeah, kwa sababu malezi ni muhimu sana.
Mm. Mm.
Yani inanipa nguvu ya kufanya au kutatua mambo mengine na mtoto bila kelele.
Mm.
Yeah, so I'm proud of my dad.
Asante sana. Asante sana dada Grace kwa hiyo memory. Sasa tumalize segment hiyo ya nini tunakumbuka kuhusu baba tukiwa nyumbani na El Shaddai. El Shaddai ni mtoto wa baba yetu wa mwisho. Kwa hiyo ngoja tuone na yeye ana kitu gani anasema. Nafikiri tutafurahi kusikia from him. Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Elshadai Paulo Kindamba.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kuwepo hapa and actually ni kaka mkubwa. Yeah,
Ndio. Aha.
sasa nimekuwa nikiwaza ni kitu gani ambacho ninaweza nikakisema kati ya vitu vingi ambavyo nimeweza kupitia nikiwa pamoja na baba yangu katika maisha ya familia.
Yes. Mm.
Nimekutana na vitu vingi sana, lakini nafikiri hivi nitakavyovisema they are the best.
Mm. Mm.
Yeah. Kitu cha kwanza kwa kweli nikiwa shuleni, nikiwa ninasoma, nilikuwa nina baiskeli.
Mm. Mm. Mm.
Na ukijua enzi hizo swala la baiskeli kwa mtoto ni kitu fulani amazing sana.
Ndio, ndio. In fact mpaka watoto wa leo wanapenda baiskeli.
Mpaka watoto wa leo. Kwa hiyo ukimwambia mtoto nitakununulia baiskeli lazima awe so excited for that.
Ndio. Baiskeli. Yes.
So nilikuwa nina baiskeli yangu japo ilichoka sana.
Mm.
So nikawa nimeshindwa kuitumia kwa ajili ya kwenda shule na kurudi. So ikawa imebaki tu hapo nyumbani imepakiwa, nikawa situmii kabisa.
Mm.
So the day ambao baba aliamka akaniambia kwamba sasa leo twende mjini.
Mm. Mm.
Actually siku zote baba amekuwa akifanya this kind of surprises. Yani ni vitu vya ajabu sana. Unashangaa tu twende mjini, hujui ni nini kina nani, kwa unaenda kuvaa haraka haraka unaenda mjini.
Ndio. Mm.
Sasa siku hiyo tulivyoenda mjini, nikashangaa tumeenda kwenye duka la vifaa vya baiskeli, akaninunulia kiti.
Mm.
Kiti kilikuwa kikubwa, kile kilikuwa kidogo, kwa hiyo mapufulio kidogo yakawa yamepata shida.
Ndio.
Sasa aliponinunulia baiskeli ile kiti kikubwa, kwa kweli yani niliona huu ni muujiza na nilikuwa ninafurahia.
Eh.
Sasa nikaamini kwamba safari yangu ya maisha ya masomo itakuwa ni nyepesi sana.
Ni masomo, ndio, ndio.
So nilifurahi, nikamshukuru, tukawa tumerudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani, tatizo haikuwa kitu peke yake.
Mm. Mm.
Tatizo pia ilikuwa iko kwenye pancha, ya kwenye ile nani ya baiskeli, tube ya ring ya baiskeli kwenye tairi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia baba pia na hii ilikuwa ni shida, akaniambia okay sawa haina shida. Sasa kimbia nenda darajani ukaulizie hii tube shingapi, alafu ukija Utaniambia ni shilingi ngapi, nitakupa hiyo hela, utaenda kununua uweke kwa ajili ya matumizi yako ya Jumatatu.
Mm. Mm.
So yani nilikuwa nimejawa nguvu, I was so powerful yani.
Mhm. Ehe.
Yeah. Sasa nilivyokwisha kuweka kiti kwenye baiskeli, ile baiskeli nikaipeleka nyuma ya nyumba.
Mm. Mm.
Na nikatoka sasa kwa ajili ya kwenda kuulizia tube ya baiskeli.
Mm.
Nilivyoenda kuulizia tube, oh, kwa kweli wakaniambia gharama, nikawa nimerudi sasa.
Mm. Mm.
Nikamwambia baba, akasema okay sawa, akanipatia hiyo hela, nikaenda kununua tube.
Mhm.
Nimerudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuweka sasa tube kwa ajili ya kuanza kujaribisha jaribisha kwa ajili ya Jumatatu.
Mm.
Ninaenda nyuma ya nyumba, sioni baiskeli.
Mm.
I was so disappointed.
Mm. Tayari umenunua kiti, umeenda kununua tube, baiskeli haipo.
Tayari nimenunua kiti, ndio, haipo.
Mm.
Baiskeli ilikuwa imeibiwa.
Mm.
Yani iliniuma sana, iliniuma sana kiasi cha kushindwa kuelezea, na nililia sana.
Mm.
Na
Huu ulikuwa na miaka mingapi?
nilikuwa nina miaka kama, nilikuwa darasa la tano actually.
Darasa la tano.
Yeah, darasa la tano la kwanza.
Ehe.
Okay, kwa hiyo yani nililia sana, yani hata nilikuwa nashindwa kuelewa, mama akawa ananibembeleza na baba naye akaja akanitia moyo akaniambia usijali.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo ile tube ya baiskeli basi nikaitunza tu mule ndani.
Ehe.
So siwezi kuendelea sana, lakini by the end of the day nilivyokuja kumaliza shule, baba alinifanyia surprise.
Mm. Mm. Hiyo darasa la saba sasa.
Darasa la saba sasa.
Ndio.
Nimemaliza shule na nimetoka Twibhoki, kwa hiyo mambo yalikuwa magumu sana.
Ehe.
Ninafika nyumbani kwa mara ya kwanza, baba akanipatia risiti.
Ehe.
Risiti kuisoma imeandikwa Elshaddai Paulo Kindamba na ni risiti ya baiskeli kubwa. Kwa hiyo I was so, yani nilikuwa na furaha sana.
Eh? Sawa sawa. Ndio.
Kwa baba alinifundisha kitu fulani cha upendo na kuto kukurupuka kufanya maamuzi kama mzazi.
Ndio. Mm. Mm.
Ya, na kitu kingine katika elimu yangu, katika safari yangu ya masomo, actually nilipata changamoto kwenye shule.
Mm. Mm.
Na sikupata changamoto kwenye shule kwa sababu ya changamoto tu, ni kwa sababu ya biashara.
Ndio.
So nilikuwa ninafanya hii biashara ambayo baba alikuwa ajui wala mama alikuwa ajui. So ile spirit ya mama
Biashara gani ulikuwa unafanya hiyo? Eh?
nilikuwa ninafanya biashara ya uuzaji wa vimrija, vile vimrija ambavyo katikati vina vya ice cream. Kwa hiyo zamani ulikuwa ukivuta hivyo unasikia kitu fulani hivi amazing sana, kitamu.
Ah, okay, okay. Eh, eh.
Na nilikuwa napenda vitu vitamu, kwa hiyo hiyo ni biashara ambayo niliona ninaweza kufanya na ningegain kitu.
Sawa.
So nilikuwa ninafanya biashara, nilikuwa nanunua hivyo vimrija kwa 2500, nikienda kuuza napata 5000, kwa hiyo nilikuwa napata faida mara mbili.
Mm.
Kwa hiyo nikaona this is great. So katika ule mwaka wangu nikiwa darasa la tano, actually sikuweza kufocus kwenye shule.
Mhm.
Na baba hakuweza kulitambua hilo.
Mm.
Japo mama alikuwa anasema unakimbilia kwa majungu ya ukoko wewe. Hapana. Sometimes alikuwa analalamika sana, au unacheza mpira? Nikamwambia mama sitacheza tena, na kuanzia mwaka huo sikuwahi kucheza mpira.
Mhm.
So japo hiyo haikuwa sababu. So yeah, sababu ilikuwa ni biashara.
Sababu ilikuwa ni biashara.
Kwa hiyo nilifeli darasa langu hilo la tano, lakini baba hakukata tamaa.
Mm. Mm.
Na akakubali nirudie, japokuwa moyo wangu haukuwa umeridhia na wala wale watu hawakujua kama ningekubali nirudie.
Mm.
Kwa hiyo nilivyofika nikamwambia jamani, sasa nitarudi kusoma na nyie. Wakasema, ah, unakuja Kindamba? Nikamwambia nakuja. Akasema okay sawa, karibu. Kwa hiyo nikawa walivyonipokea ile kwa nani, nikawa na uwezo wa kurudia. So nikarudia tena darasa la tano, nikawa nimefanya vizuri kiasi kuingia darasa la sita.
Mm. Mm.
So nafikiri Mungu Bwana alimuonyesha baba kitu.
Mm.
Yeah, kwa sababu ni mtumishi wake, kwa alimuonyesha haya mazingira sio sahihi kwa ajili ya mtoto wako.
Ukama.
Nikaama.
Mm.
Akaniambia okay, sasa mwanangu nafikiri twende ukasome shule nyingine ambayo utakuwa boarding. Ndio huko Twibhoki sasa.
Mm.
Nikapelekwa.
Sawa.
Kwa hiyo nilivyoenda huko nikafanya mtihani, nikafeli tena.
Mhm.
Wakasema huyu mtoto inabidi arudie.
Mm. Huko ulikuwa unaenda kuingia darasa la ngapi?
Akukata tamaa. Huko nilikuwa niende kuingia darasa la sita.
Sawa.
Ya, akukata tamaa.
Mm.
So akakubali nirudie na nikarudia tena.
Mm.
Nimerudia, nilisoma, kwa kweli namshukuru ni Mungu nilifaulu.
Mm.
Na nilifaulu katika viwango vya juu sana.
Mm. Darasa la saba ulipata A zote.
Yaani nilipata A zote flat. Hii ilienda.
Mm. Safi. Sawa. Nashukuru sana. Kwa hiyo una baba hakukata tamaa kwenye hiyo safari.
Yeah, baba kukata tamaa kwenye safari yangu ya masomo mpaka sasa ninasomea engineer na ni computer engineer.
Mm. Safi. Safi sana. Alright. Basi nashukuru sana wote wanatupa simulizi zao nzuri, nafikiri tunafaidika kusikia haya, na nataka tuangalie sasa jambo la pili. Tulizungumza wakati tunasema kuhusu historia, kuhusu Siku 40 za maombi ambazo kimsingi ni siku 53 za maombi, na wote walikuwepo nyumbani wakati baba anafunga, wote mlikuwepo nyumbani. Sasa tunataka kujua individual experiences, mlilichukuliaje? Lilikuwa ni gumu kiasi gani? Maana mimi sikuwepo nyumbani, wengi nafikiri Dori naye hakuwepo nyumbani, labda na Debora, lakini ninyi mlikuwepo nyumbani. Sasa nataka tuanze tena na tuanze na Messi atueleze high experience, nini kilikuwa kinaendelea, hili jambo lilikuwa zito kiasi gani, nyumbani kulikuwa na pressure nzito kiasi gani? Eb tuambie, karibu.
Asante. Kwanza mimi kwanza nilikuwepo na ndugu zangu, na baba alivyokuwa anasema kwamba anaanza haya maombi, kwa kweli hatukuwa tunachukulia serious. Na kwanza tulijua tu yatakuwa ni maombi ya masaa 12, labda masaa 12, labda atafunga asubuhi, jioni atafungua. Lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kufunga, yani all those 40 days kufunga kavu mpaka ziishe. Kwa hiyo baba alianza, na nafikiri tulikuwa alianza na sijui tumemkuta, I think something, tulikuwa likizo mwezi wa 12. Basi akawa ameanza kufunga taratibu hivyo, lakini katika kipindi chake cha kufunga kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviona mle ndani. Kwanza tunaanza kipindi hatumuoni kabisa. Yaani tulikuwa zamani tumezoea tunakaa na baba jioni, tunafanya ibada, tunaimba, tunakula wote, tuka hatumuoni.
Asubuhi mnamsalimia.
Tunamsalimia, hatumuoni tena. Tukimuuliza baba yuko wapi, mama baba yuko wapi, anasema ah, baba yenu yupo kwenye maombi. Hamwezi kumuona kwa sasa hivi, yani hata mimi muda mwingine kumuona hivyo, lakini yupo kwenye maombi. Kwa hali zikawa zinabadilika. Baba sasa zikawa zinatokea kwamba baba akitoka, zilikuwa zimeshaanza kufika labda siku nafikiri kama 20 na kitu, labda 23, 27. Baba akitoka chumbani akaja sebuleni, kwa sababu ni kipindi kinaelekea cha Christmas, tumepamba maputo nini.
Ndio.
Baba akipita, yani akipita chini ya puto linapasuka.
Ah?
Na tu hata sisi in fact sio kwamba yale maputo yalikuwa amechoka, maputo ni mapya, lakini mzee akipita puto linapasuka from nowhere.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mmepuliza puto, mmelifunga ukutani, na yeye anakuja anapita kwa chini, akipita chini ya puto linapasuka.
Ndio
Endelea.
wote tukawa amazed. Mara ya kwanza tukajua tu ni kitu cha kawaida. Baadaye tena, maana alikuwa hatoki mara kwa mara. Kwa baba akija akatoka, yani siku zote maputo yapasuki. Baba akitoka akapita anywhere ambapo maputo yapo, yanapasuka.
Yanapasuka.
Sasa mara ya kwanza ndo it happened, amepita pale sebleni likapasuka. Siku nyingine tena akaa amekaa. Alipokuwa amekaa kulikuwa na maputo matatu, mawili akapasuka. Kwa from there tukajua yani kuna extra energy.
Ndio.
Yeah, spiritual energy ambayo ilikuwa ina yani all around the house. Baba akipita sehemu yani kuna nguvu ya Roho Mtakatifu alikuwa anayo, yani imeongezeka. Na, yeah. Kwa hiyo changes kama hizo tulikuwa tunaziona.
Hamkuogopa? We haukuogopa? Hii experience ilikuwa kwako vipi? Haukuogopa? Haukuwa unaona ni hatari?
Hatukuona ni hatari, ila mimi ilikuwa inanishangaza.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini pia zilivyoanza kufika siku 30 baba alipungua, na ilikuwa kumuona tukiambia jamani mnaweza mkaenda kumsalimia baba, maana sasa it was haikuwa tena kama ile kila siku. Kwa hiyo kuna siku mama anasema haya sasa baba yenu amesema muende kumuona. Kwa hiyo tukienda tumeona baba amepungua sana. Kuna siku baba anaweza akatoka, kuna chumba ni chumba cha wageni kiko nyumbani pale. Kwa baba siku akitoka, ana sijui ni nini ambacho kinakuwa, ila baba labda anaenda kwenye hicho chumba analala. Nakumbuka hiyo siku ambapo kwa sababu ni tulikuwa tumesha learn kwamba baba sasa hivi ana nguvu au ana some energy ambayo ni ya tofauti. Kwa hiyo mimi kipekee nikaa natamani hiyo energy, sifungi lakini nataka hiyo energy na mimi niipate, niwe nayo.
Uwe nayo, ndio.
Kwa hiyo nikaa naamini kabisa baba akisimama sehemu fulani wote tunajikuta tumekimbilia hiyo sehemu tumekaa.
Kusimama, kukaa.
Yani akishasimama. Tunakimbilia tunakaa,
Okay, kama alikuwa anaenda kulala mahali mnataka mwende mkae pale.
kwamba tunachukua.
Sawa.
Akishaondoka tu tunaenda kuchukua ule upako ule.
Mnachukua uwepo. Okay.
Yeah, kwa hiyo I think tunafanya hivyo kwa sababu na sisi tumeelewa katika malezi ya kiroho.
Ndio.
Tunaamini katika vitu fulani kwamba kuna Nguvu za kimungu kweli katika maisha. Yeah.
Na hiyo nguvu haiko tu kwa mtu, iko kwenye vitu vyote vinavyomzunguka, nguo zake, mahali anapokaa, hiyo nguvu.
Nguo zake hadi kufua tulikuwa
Yes.
Hadi viatu.
tunagombania.
Eh?
Hadi viatu.
Yaani kwanza hatupendi kufua.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini kipindi hicho tulibadilika. Mtu atasema mimi nafua socks, mimi nafua shirt, mimi kaushi.
Ah?
Yeah.
I say.
Yeah, kwa hiyo ni kipindi ambacho tumejifunza mengi.
Yeah.
Na nakumbuka hiyo kwamba kuna hiyo moja ni mimi ndo nilijua baba ameenda kulala kule kitanda cha mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ni baba hivyo nyanyuka, nikarukia kitandani, nikasema nimechukua.
Ehe. Imechukua sawa sawa sawa.
Hiyo.
Ehe.
Kwa hiyo kipindi hicho kweli tulibarikiwa na maisha yalibadilika na tuliona kweli kuna mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha. Na mwishoni nafikiri mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuondoka kama sio Grace. Siku tunaondoka ni siku ambayo baba anafungua. Kwa kweli tulivyomuona baba alikuwa amepungua sana. Sijai kumuona binadamu vile. Ila ndo kwa mara ya kwanza nikamuona baba yangu. Yaani niona sikia mifupa.
Amekonda. Eh.
Tulikuwa tunaona mifupa, kwa kweli tulilia sana sana sana. Lakini katika yote baada ya maombi kuna mengi yametokea sana katika maisha yetu, mabadiliko mengi sana katika maisha yetu.
Mabadiliko mengi.
Labda wenzangu wanaweza wakasema mabadiliko ambao wameona kupitia maombi haya, lakini mimi nimeelezea situation ya pale nyumbani ilivyokuwa.
Ilivyokuwa.
Na Mungu ambariki sana baba kwa hii huduma yake, na najua Mungu ana mpango zaidi. Na
Yes, in fact mimi nimesema huu ni mwanzo tu, kuna makubwa zaidi atayafanya katika kanisa.
ndio.
Asante sana Miss. Naomba niseme na tuseme na Grace atuambie kwa ufupi yeye anakumbuka nini katika hii experience ya siku 40, kama kipo kitu mahususi anachoweza kukumbuka. Naomba usogeze microphone zaidi ili tuipate sauti vizuri.
Kwa upande wangu mimi, kwanza kabisa wanatakiwa wajue mimi ndo nilikuwa dada mkubwa at that time.
Ndio.
Yeah. And mama alikuwa, yeah, hayupo then.
Deborah yupo, Doria yupo, na mimi hata mimi sipo.
Yeah. Na hata ungekuwepo.
Yes, karibu.
Yeah, kwa hiyo kwa muda ule mama alikuwa ni mhudumu wa karibu sana kwa baba. Kwa hiyo hata akitaka kitu angeweza kuniita nimsaidie. Kwa hiyo mwendo wa maombi umeenda, kwanza kabisa yule pasta kufunga siku 44. Ni kama siku 54. Kwa sababu ile kuandaa tumbo alianza siku 14. Na hiyo siku 14 jioni sio kwamba anakula, alikuwa anakunywa maji au chai pekee. Sio kufungua kula within zile 14 days. Kwa hiyo you can imagine kutokea muda ule akaja akaunganisha. Kwa hiyo ni siku 50 na kitu. Yeah. Na ameenda ni kama Messi alivyotangulia kusema, amesema mengi kwamba hatukujua kama itaenda kuwa serious kiasi kile, kwamba dad atafika alegee, atafika asiweze kitu. Na pamoja na yote baba alifika akalegea to the extent hawezi kutembea, ila akifika pale sebuleni anataka tumwache watoto wasione kama hawezi. Anataka a make step mwenyewe na hawezi kabisa. Kwa hiyo akawa anamwambia mama mchungaji niache, na sauti haitoki. You can imagine alikuwa bado anatamani kuwa strong mbele ya familia. So kwa upande ule unaona kama he was the best dad. Alikuwa anajitahidi kuona kwamba hicho kitu kisi affect upande wa familia. Kwa hiyo tukifika pale tumembeba kutoka kule ofisini, tunambeba ila tukifika jikoni pale anaona kama mtaki, kwa hiyo anatoa miguu, yani ana force kujilazimisha mweke chini.
Anaanza kama kujilazimisha hivi.
Kwa hiyo tutamweka chini, tutamshikilia kwa nguvu huku, tutembee naye hadi chumba kile cha kupumzika ili mama afanye usafi na nini. Kwa hiyo nakumbuka hiyo siku ambayo tulikuwa tunamhamisha, mimi nilikuwa naona kama death. Mzee mdomo ulipinda. Yani I cried from there. Yani niliona kama huyu baba mbona kama anataka kukata moto. Mdomo umepinda, hawezi kuongea, ni anakakamaa. Mama ndio anakumbuka sababu watoto hawakuona. Kwa hiyo after that mimi nikaenda naandaa chai, tulivyompeleka kule. Namwambia mama tupeleke chai. Mama anasema Grace acha. Kwa hiyo kwa upande mwingine nataka nimsifie mamangu kwa kuwa mwanamke jasiri na mvumilivu sana.
Yes, ndio, ndio.
Kwa sababu katika kile kipindi sidhani hata kama ni mimi ningetenga hata uji. Ningesema ise mbona bado mwendo, kwa sababu hata sasa hivi nina familia pia. Kwa hiyo naona kama baba akiacha familia kwa wakati fulani Utakuwa na ugumu. Lakini mama akawa very strong.
Ndio.
Kwa hiyo ule wakati nikaona tu mama ameenda amempeleka, na mama sasa naye akanifukuza kwa sababu I was crying. Tena anakwambia futa machozi. Nenda kwa kina Messi, kaa kimya.
Eh?
Wipe your tears, futa machozi. Kwa hiyo anakufanya na wewe unakuwa jasiri. Baada ya hapo tumemaliza, nashangaa tu alicome back to normal, au ilikuwa ni muda anapitia, aka come back to normal, baadaye akarudishwa, safari ikaendelea. At that time nyuma tulipata story ya watu waliofukiwa kwenye kifusi. Siku 3-4 walikula mende nini. Sasa nikaja kuangalia huyu mzee amewezaje? Kwa hiyo hicho kitu kumbe ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo nikajua tu kwamba Mungu, ukiwa na mahusiano na Mungu akakwambia ufanye kitu fulani, anakutia nguvu.
Yes.
Ile safari haikuwa rahisi hata kidogo. Na tunavyoendelea kusema kwa watu ni kama ushuhuda wa uongo. Watu hawawezi kuamini.
Hawaamini.
Yeah, mimi at that time then nimaliza nikaenda Uganda. I was telling my friends my dad went off for 40 days. Akasema we.
Acha wewe.
Acha wewe. Wewe 40 days. Mtu anaweza kuhesabia kisayansi chakula kinavyokuwa na breakdown mpaka siku ya 7. For a man it's completely off. Kwa hiyo watu wanajiuliza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kile kipindi, pia kimetufundisha mengi. Mimi binafsi sio kwamba kimenifundisha kufunga, sitaweza, lakini
Ehe.
lakini kimenifundisha tu I can have time with God.
Ndio.
Ile muda ambao inawezekana. Na hichi kitu sio cha kuiga kwa kweli. Yaani sio cha kuiga, it's I don't know. Mpaka uambiwe na Mungu. Kwa sababu kile kipindi ni kigumu sana.
Safi.
Sijui tuelezeje.
Yes.
Mnaweza mkahisi ni kitu simple, lakini it wasn't. Ni mkono wa Mungu ulihusika. Ya ilifika hatua hadi baba akadondoka, lakini bado hataki kwenda hospitali wala drip. He was still standing. Kwamba ya anaendelea na maombi.
Anaendelea na maombi.
Na siku ya mwisho baba anatoka, we thought of having a party, tumwekee hapo sasa vyakula hale. You know at that time hata sisi tulikuwa tunaona sasa huyu mtu hajala siku nyingi. Huyu mtu sasa lazima ale. Mama mkali. Kelele kwanza, mnyamaze and so and so and so. Yani alikuwa anatusaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana dad.
Nashukuru sana kwa hiyo. Hizi story ni muhimu sana kuzisikia na nataka kwa ufupi sana. Ufupi sana, usielezee kwa maelezo marefu. Ufupi, ni kitu gani na wewe unachokikumbuka kuhusu siku 40 za maombi ya kufunga ya Pastor Paul Kindamba?
Okay, nafikiri mimi vyangu basi vitakuwa vya pekee kwa sababu hakuna aliyevigusia kama kaka mkubwa.
Karibu.
And actually kitu ambacho mimi ninapenda kuzungumzia kwanza ni ule ukimya ambao ulitawala nyumba nzima, kwa sababu baba alikuwa ndani ofisini, kwa kila alipokuwa akihitaji kitu basi ilikuwa inamlazimisha apige kengele. Sasa kutokana na ukubwa wa nyumba sometimes tulikuwa tumsikii, lakini alikuwa anajikaza. So ilitujengea kuwa na utulivu, yani kila mtu kuwa kimya, kuwa attention, yani kusikiliza kengele itapigwa wapi hapa.
Kulikuwa na kengele.
Kulikuwa kuna kengele ndio, na hii kengele nafikiri ilikuwa inatumika kanisani kwa ajili ya vipindi zamani. Kwa hiyo ile kengele ndio ambayo alikuwa anatumia kutuita sisi kwamba anahitaji tumhudumie.
Sawa. Kuashiria kuna kitu anahitaji.
Kwa hiyo mpaka tulikuwa tukienda kwa watu, ukimsikia mtoto anasema nya, yani ile kitu
Kwa hali ya utulivu wa nyumbani ikaanza kuathiri hadi utulivu mnaokuwa nao mkiwa hata kwingine.
yeah, ndio kabisa. Na kitu kingine kwa kweli niseme kuhusiana na nafasi ya mama katika hili, katika haya maombi ya siku 40, kwa kweli ilikuwa ni siku moja tulikuwa kanisani.
Ndio, nafasi ya mama.
Hiyo siku tulishangaa tu mama alikuwa madhabahuni peke yake, kipindi bado tuko kwenye kanisa dogo. Kashangaa anatoka madhabahuni haraka sana, anamuita Geoffrey, Geoffrey njoo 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 haraka. Akamuita Geoffrey, akachukua gari akaingia ndani ya gari wakaondoka. Sasa mimi sikujua ni nini, ila nikasema okay, tukaendelea na ibada. Sasa baadaye tukaja tukawa tumeisha rudi nyumbani, so tumekaa pale, mama akaja, mama yetu akatuambia, sasa wanangu, ninataka leo mje kumuona baba yenu, amepata shida kidogo, lakini sio hajapata shida kubwa sana. Alijaribu kulisimplify hili jambo, lakini akasema kwa hiyo Njoeni muone, mumsalimie, alafu nafikiri atakuwa sawa. So hiyo siku tume organize hapo, tukaingia basi wote, tulimkuta baba amekaa kwenye gunia chini. Sasa amekaa, alikuwa amepata shida upande huu.
Alianguka.
Alianguka. Sasa kipindi tupo kanisani baba alianguka. Alianguka bafuni.
Kwa alianguka kukiwa hakuna mtu nyumbani.
Kukiwa hakuna mtu nyumbani.
Aha.
Hapa pakapasuka. Kwa hiyo palivyopasuka ndio ile purukushani ya mama akatoka akaenda akamfanyia first aid kit na nini, mambo yote yakakaa sawa. Ndio sisi tunakuja kumuona jioni. So tumeingia ndani, tunamwangalia baba sasa, sisi tunamwangalia kwa upande huu. Akasema sasa tunajiuliza amepata shida gani?
Amepata shida gani?
Tukimwangalia tunamuona yupo sawa. Yani tukimwangalia juu mpaka chini hatuoni tatizo lolote, lakini tunajiuliza amepata shida gani? Lakini hatukuweza kujua. Akatuambia ameumia kidogo baba yenu, ni upande huu, njoeni muone.
Mliona lakini bandage au mliona pakiwa wazi?
Yani tuliona bandage. Ile bandage ilitosha kuangua kilio nyumba nzima. Kwa kweli tulilia, hatukuweza kunyamaza.
Eh? Hamkutolewa huko?
Yani ilibidi tu waje wazee wa kanisa kutoka watutoe, watunyamazishe, kwa sababu tulikuwa tunaona hii mbona sasa ni kifo.
Wawatoe. Eh?
So actually kwa kweli tunamshukuru Mungu ambaye alimpa hiyo neema. Yeah, tumejifunza.
Asante sana. Unajua hii yote ni muhimu sana kui capture. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tayari tumesikia kuhusu upande mmoja namna walivyoishi na baba nyumbani na wanayoyakumbuka kuhusu yeye, lakini jambo la pili tumeangalia maombi ya siku 40 ya kufunga. Kabla sijaingia kwenye swala la mwisho kabisa, na mimi nilikuwa nataka niwashirikishe viboko vya mzee. Unajua mimi nilikuwa napenda sana mpira, lakini pia nilikuwa mpiga keyboard kanisani. Sasa kilichokuwa kinatokea, tunaanza ibada saa 10:30. Kwa hiyo saa 10:30 nilikuwa kanisani, lakini saa 10:30 mpaka saa 11 kamili sifa inakuwa imeisha. Baada ya sifa kuisha, huo unaitwa muda wangu wa mapumziko. Narudi nyumbani, na kulikuwa na ukuta wa matete na kulikuwa na mti mmoja wa limao. Napanda ule mti, naruka ule ukuta, naenda kucheza mpira. Sasa siku nyingine zinaweza zikawa siku zisizo mbaya sana, kwa sababu naweza nikarudi kabla ibada haijaisha nikaanza kupiga tena keyboard wakati wa sadaka. Lakini siku moja nikachukua ufunguo wa nyumbani nikaenda kucheza mpira mbali sana, nafikiri Mwisenge. Baba ametoka amefanya maombi, ilikuwa ni Ijumaa, amechoka, amehubiri, amefanya maombi. Hamna funguo wa kuingia ndani. Nani anao? Elisha ameenda kucheza mpira. Akachukua, alikuwa na kitu fulani hivi, akakaa pale anasubiria. Akaniambia leo nitakutandika viboko. Sasa tumeingia ndani. Raha kuhusu baba ni kwamba anakueleza kwanza tatizo kabla hajakushushia moto. Nimeingia ndani nifikiri ni viboko vya kawaida. Siku hiyo nilichapwa fimbo, Debo na Dori walikuwa na hesabu zilikuwa ni fimbo 40. Kwa hiyo nilishughulikiwa kweli kweli kiasi kwamba nilianza kufikiri tofauti kuhusu mpira, lakini baadaye nikaanza, kwa nini ananiadhibu sana kuhusu mpira? Jambo la kwanza, tatizo alikuwa mpira. Tatizo ni kwamba kuna namna nilidharau ibada na nilidharau utumishi niliokuwa na ufanya wakati huo. Kwa hiyo namna rahisi ya kunifanya nielewe ilikuwa ni kufanya hivyo. Na baadaye ilikuwa pia ni kunijulisha hatima yangu haiko kwenye michezo. Na hilo sikulijua mpaka baadaye nilipoanza kuingia nafikiri sekondari, na baadaye nimekuja kugundua kumbe hatima yangu haikuwa kwenye michezo, sasa ni mchungaji. Kwa hiyo utagundua kwamba alikuwa na mchango mkubwa na wa pekee. Haya, narudi kwa ndugu zangu hawa, nataka waniambie jambo moja ambalo wasingependa kutokulisema au waondoke kwenye mahojiano haya bila kulisema. Kwa hiyo tuanze na El Shaddai, ni kitu gani hicho kimoja ambacho ni muhimu unataka kukisema? Karibu.
Kabla ya kusema hicho kitu kimoja, kwa kweli kuna hichi kitu nimekikumbuka.
Karibu.
Katika utumishi wa baba wa kanisani, tukiwa sasa nyumbani, siku moja baba alikuwa na desturi za kuombea watu hata kwenye simu.
Ndio.
Sio kwamba alikuwa anaenda tu kuwaombea, au sio kwamba alikuwa anaombea tu watu kanisani. Kwa alikuwa na hii desturi ya kuombea watu kwenye simu.
Ndio.
So kupitia desturi hiyo waga tunakuwa na mazoea ya kumfuata mama chumbani. Sasa siku ile alikuwa anamwombea mtu. Sasa alipokuwa akimwombea mtu, mimi nikawa nimeenda basi kwenye ule mlango wao wa kuingia chumbani kwao. Sasa wakati naingia nikaanza kusikia toka! Toka!
Nikatoka mbio.
Kumbe anakemea nguvu za giza.
Kumbe anakemea nguvu za giza.
Anasema toka. Ehe.
Kwa hiyo
Sawa sawa sawa.
Kwa kweli niliona utumishi wa baba hata tukiwa nyumbani.
Sawa sawa.
Alikuwa anajitoa sana.
Ehe.
So Neno moja ambalo ninataka niseme Kwa kweli, mimi binafsi nimepata neema kwa sababu haikuwa rahisi.
neno moja sasa. Ndio.
Na hii neema ni kuzaliwa katika familia hii. Kwa sababu kuna mambo ambayo mimi ninadhani nilikuwa siyastahili, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo imeishusha kwa baba yetu, kuna mambo ninayapokea. Sasa basi, nipende kumuomba kila mmoja ambao ameisha izungukia hii neema asiache. Kwa sababu naamini haitamwacha pia. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana, asante sana El Shaddai. Nafikiri neno moja ambalo usingetaka kutokulisema, ungetamani kulisema katika program hii tunapomalizia.
Kwangu mimi kitu ambacho ningependa watu waelewe.
Sogeza microphone zaidi.
Dad, baba yangu amekuwa ni baba hata nimeolewa. Bado atanifundisha, bado atanirekebisha, bado ataniambia hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye I take vitu for granted.
Ndio.
Yeah, yani ni mtu ambaye anaona kama he's still alive, anaweza kufanya Bado ni fursa, Yes, sana.
kila kitu kwake bado ni fursa ya kuhudumia.
Yani ninaweza nisieleze kwa undani, lakini baba ni baba mzuri sana. Ni baba ambaye natamani hata wazazi wengine tuendelee kujifunza kutoka kwake. Yeah, bado ana kusii, bado ana maonyo, bado hajaacha kusema eti kisa huyu ni mke wa mtu ataziba mdomo. Hapana. Yani he's a very great dad. Na Mungu ampe maisha marefu sana. Yeye ni wa kupendwa sana. Yeye ni wa kuishi sana sana. Ni baba mzuri sana. Yani nashindwa nieleze, lakini umma tuelewe kwamba we have a great dad. Na sisi tunafurahi kuwa katika hii familia sana. Na Mungu amuongeze miaka mingi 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 sana.
Amen. Asante sana. Tumalize na Messi, neno moja. Karibu.
Mheshimiwa, mimi kwanza nina maneno mawili.
Karibu. Karibu.
Kwanza nipende kushukuru kwa ajili ya mahojiano kwa sababu yanatujenga sisi na pia yataenda kujenga watu wengine. Lakini neno moja niseme kwamba bila mama huenda baba asingekuwa vile alivyo. Mama amekuwa ni very supportive woman, mwanamke anayeshirikiana na baba kila hatua. Katika mambo mengi mama amekuwa msaada mkubwa. Kwa hiyo heshima zote tunamrudishia mama kwa kuwa na baba sambamba katika mambo yote. Ndio tunashukuru sana. Lakini pia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sisi tumelelewa katika malezi ya kidini, upendo. Kwa hiyo kuomba, kusali, kufunga. Mpaka hivi tumekuwa. Yaani hata kama kuna mtoto atapita sehemu, atapita sehemu, atapita sehemu, lakini kuna yale mambo ambayo bado atasimama. Ataendelea kuyafanya. Sisi tukiwa wadogo tumefunga. Tukiwa wadogo tumeomba, tunaamshwa usiku kuomba. Mimi mpaka sasa hivi naweza nikashtuka usiku. Nimepata changamoto ya masomo, vitu vyangu haviendi sawa, nikakumbuka Mungu anaweza. Na mimi huwa nampigia simu baba, namwambia, baba, kuna kitu fulani hakipo sawa. Baba anakuambia, unajua, si unajua ile system yetu, hakuna linalomshinda Mungu. Yote yanawezekana. Na kweli unakaa kidogo, baada ya muda fulani na mimi nimepata hiyo kitu. Nikiongea na mama, mama ananiambia, mwanangu kuna kitu fulani, namwambia mama, hakuna kitu Mungu anashinda. Si unajua? Kwa hiyo ile nimetoa kwa baba na mimi namrudishia na mama, na watoto wangu pia wataipata hiyo kitu. Kwa vile mtoto vile umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo anavyokuwa.
Kwa hiyo wapendwa, tuwalee watoto katika maadili mema kwa sababu hawataiacha. Hawataacha. Mungu awabariki sana.
Amen. Ya, asante sana. Nashukuru sana kwa ujio wenu kwenye mahojiano haya maalum.
Na leo niseme tu tumekuwa na wakati mzuri sana hapa, kuanzia tumeanza kufahamu taarifa za historia ya mchungaji mwenyewe, na nawashukuru wote ambao wameshiriki kwenye program hii. Shukrani maalum zimfikie shemeji yangu Michael, mume wake Dori, lakini pia na Mr. Emmanuel Nyamwanga kwa sababu wako nyuma ya kamera na wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo tunawapenda, tunashukuru kwa ushiriki wenu na tunaamini video hizi zitakuwa za faida kwa kanisa na kwa watu wengine watakaokuwa wakiziangalia. Asante sana na tukutane wakati mwingine kwenye mfululizo mwingine zaidi. Asante.